Kama kituo cha uwekezaji tuliona kwamba tuyaseme machache ambayo tumefanikiwa kuyafanya, na hii ni kwenye kule kule kutekeleza mipango ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ni imani yetu kwamba kituo cha uwekezaji kitaendelea kusimamia uchumi na hasa uchumi wa viwanda kwa kutimiza majukumu yetu makuu manne ambayo sheria, sera ya uwekezaji ya mwaka 1996 lakini pia na sheria yetu ya uwekezaji ya mwaka 1997 inasema wazi kabisa tunalo jukumu la kuhamasisha uwekezaji, lakini pia tunalo jukumu la kuencourage, lakini pia kufanikisha. Sasa wakishapatikana hao wawekezaji, kama ni wa ndani au wa nje, tuwafanikishe kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zinatakiwa zitoe huduma kwa wawekezaji. Lakini pia tunalo jukumu kubwa la kuishauri serikali juu ya mienendo, sera, uelekeo na sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinajenga au zinabomoa mazingira ya uwekezaji. Ni jukumu letu. Dira kuu ni kuhakikisha kwamba tuna kituo cha uwekezaji kinaendelea kuvutia uwekezaji kwenye nchi yetu, lakini pia na kuwafanikisha. Zamani sana vituo vya kuvutia uwekezaji duniani vilikuwa vinaitwa IPAs, Investment Promotion Agencies, lakini baadaye ikaonekana una promote tu maeneo ya uwekezaji na nini, lakini wakishapatikana wawekezaji, namna gani mnawafanikisha wapate vibali, wapate leseni, wapate certificate mbalimbali na idhini za mamlaka za kisekta, wanapataje? Bado waendelee kuzunguka huko kwenye maofisi? Lakini ikaonekana hapana, tutengeneze modo na kuongeza jukumu kwenye kituo hicho cha kufanikisha uwekezaji, facilitation. Kwa sasa kuna promotion and facilitation, ndio maana sasa inabidi inaitwa TIC. Zamani kabla hapo ilikuwa inaitwa IPC, Investment Promotion Center, mwaka 90 mpaka 96, chini ya mzee George Kahama, Sir George Kahama kwa mtakumbuka. Sasa kwenye kuleta jukumu la facilitation, sheria yetu ilitoa maelekezo ya kuanzishwa kwa kituo ndani ya TIC, kituo cha kutoa huduma mahali kwa pamoja. Sijui kama Kiswahili chake ni kizuri sana. Sijui. Ni One Stop Facilitation Center kwa ajili ya zile One Stop Facilitation Services, ambako tunacho kituo na baadhi yenu mliwahi kuingia nafikiri wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja, ambako maafisa kutoka Wizara ya Kazi kwa kamishna wa kazi wapo ambao wanachakata vibali na kutoa vibali hapa hapa. Kwa upande wa uhamiaji pia kwa ajili ya vibali vya hati za ukazi, tunazihitaji vibali vya hati ya ukazi, residence permit.
Hati ya ukazi.
Baada ya kwenda uhamiaji kule akaweke foleni na watu wengine. Sasa kwa ni mwekezaji tunampa upendeleo kwa hiyo kuja hapa na huduma yote anaipata hapa. Lakini pia tunayo Wizara ya Kazi, sorry, Wizara ya Ardhi ambayo jukumu lake ni kushirikiana na ofisi za kanda za ardhi kwa maafisa ardhi wasaidizi wa kanda ambao sasa hivi wamekwenda kwenye ngazi ya mkoa. Tumemsikia Mheshimiwa Lukuvi katika mabadiliko ambayo yamefanyika wizarani, sasa itakuwa ni ngazi ya mikoa kutafuta na kubainisha maeneo mbalimbali ya ardhi, lakini pia kuwasaidia wawekezaji wakipata ardhi huko kama wamefanya juhudi wao wenyewe, basi kupitia njia rahisi zaidi ya kulink kati ya halmashauri, maafisa wa ardhi wa kanda au mikoa na TIC, na kama wawekezaji wa nje, maana TIC itahusika moja kwa moja, sababu ardhi lazima imilikiwe na TIC hata kama amenunua yeye. Anaruhusiwa kununua, lakini umiliki utamilikishwa kwa TIC, hatamilikishwa yeye kama ni mwekezaji wa nje. Sasa hivi wawekezaji wanafahamu Mheshimiwa Magufuli yeye na serikali yake wanasimamia nini. Wanataka uwazi, hawataki corruption. Na hapa TIC hapa tulishawaambia kabisa, wewe huwezi kuja kwangu hapo mfanyabiashara ukaja hapo kuja na pesa zako ili mimi nikusaidie kukupa certificate au kukupa sijui na nini. Ni marufuku kabisa. Na Wako wafanyabiashara ambao walijaribu jaribu kuwatafuta tafuta wafanyakazi wetu huko na wafanyakazi wakaripoti, niliwaita hapa nikawapa onyo na kuandikia barua kabisa. Ni marufuku, sisi hatupokei rushwa, tunatoa huduma. Wewe sema una shida gani, tutakuhudumia usiku na mchana. Tutagombana na taasisi za serikali zingine zinazokuonea, lakini sio kwa sababu ya wewe kutupa hela, ni jukumu letu. Kwa hiyo tumejijengea hivyo sisi kama TAC. Kwa hiyo kwa hayo, lakini pia na miundombinu iliyojengwa ambayo kwetu sisi okay, kiuchumi ni kama capillaries, ni kama mishipa ya damu ya kusafirishia damu. Inapunguza sana transport costs ambayo inaenda kwenye mapato na matumizi kule, inaingia kwenye matumizi pale. Kwa hiyo transport cost ikiwa kubwa, maana yake matumizi yanakuwa makubwa, faida unapata ndogo. Kwa hiyo ukiwa na miundombinu iliyokuwa bora, gharama za usafirishaji inakuwa ndogo sana. Lori lako linafika haraka sana kwenye soko na mwaga mchele au bidhaa inarudi, kuliko zamani unakaa siku 3 bado unaenda, unamlipa dereva, mafuta, uharibifu wa gari na nini. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamefanyika kwa kipindi hiki ambayo yamesaidia sana kwenye kukuza sekta ya uwekezaji.